Polisi jijini Nairobi wamelazimika kufyatua vituza machozi ili kuwatawanya wafuasi wa wabunge kadhaa wa Azimio ambao walikuwa wakiandamana hadi makao makuu ya IEBC. Mtazamaji, maafisa hao wameghadhabishwa na hatua ya afisa mkuu kunradhi, ila wabunge wameghadhabishwa na hatua ya afisa mkuu mtendaji wa IEBC Hussein Marjan kumtimua naibu wake Ruth Kulundu kwa madai kuwa walihusika katika mikutano isiyo halali iliyopelekea kuteuliwa kwa Issa Mansur na Paul Muite kama mawakili waliotarajiwa kuiwakilisha IEBC katika mahakama ya upeo. Viongozi hawa sasa wanamtaka Wafula Chebukati na Marjan kumrejesha Kulundu kazini na iwapo kuna kosa hatua za kisheria zifuatwe. Viongozi hawa wametishia kuandamana kwa njia ya amani kila siku.
Commission never sat down as a commission of Ruth Kulundu. And the Secretariat Bajan cannot fire her deputy because the deputy is employed by the commission, not by Marjan. And that is how things are. So I know that Madam Kulundu may be looking at her own options, legal options, but we have a mandate as members of parliament to come and question such infractions when we see them.
Hatungekubali kuona kwamba kuna mtu leo anatolewa kazi, anapewa barua aende nyumbani na amehudumia tume kama Madam Kulundu. Kulundu amekuwa RO hapa Nairobi, amekuwa RO Siaya, akaonekana ni mfanyikazi mzuri, akapewa promotion kukua kwa commission. Kwa hivyo tunaomba Chebukati na timu yake wawache hizo carteling wanafanya ndani ya hiyo ofisi, na tutakuja hapa kila siku kuona kwamba haki za Madam Kulundu zimeonekana.